Damn, Gothic, this visuals lit.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo huwa tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue unataka tu discuss, cheza na comment section. Leo tunajibu swali, ni vipi unaweza pea mtu mwingine mamlaka ya kufanya vitu kwa niaba yako kisheria.
Too great to be landed.
Wakati mwingine ungependa kufanya kitu lakini hauna wakati ama uko na kazi mingi kiasi kwamba unahitaji usaidizi kutoka kwa mtu mwingine. Mfano ni wakati unataka kuuza shamba lakini tarehe ya kuandika na kusaini mkataba wa uuzaji hautapatikana. Ukijipata kwa hii hali, unaweza pea mtu mwingine mamlaka ya kuuza hiyo shamba na kusaini hati zote unahitajika kusaini kwa niaba yako kupitia hati inaitwa power of attorney. Power of attorney ni hati ambayo mtu anapea mtu mwingine mamlaka ya kufanya vitu kwa niaba yake. Mwenye anapea hiyo mamlaka anaitwa donor, mwenye anapokea hiyo mamlaka anaitwa donee. Ndio power of attorney ikuwe na nguvu kisheria, inafaa kuwa imesajiliwa. Mamlaka donor anaweza pea donee ni kama kuuza shamba, kufile kesi au kusaini hati kwa niaba yake. Power of attorney inaweza kuwa general ama specific. General power of attorney ni yenye donee anaweza fanya kitu chochote kwa niaba ya donor, na special power of attorney ni yenye donee ako na vitu maalum anaweza fanya kwa niaba ya donor. Ndio power of attorney ikuwe halali, inafaa kupewa na mtu ako na akili timamu na amefikisha miaka 18. Hii power of attorney huwa inaacha kufanya kazi donor akiaga dunia ama muda ilikuwa ifanye kazi ukiisha. Vipengele muhimu za power of attorney ni kama maelezo ya wahusika, wajibu wa donee na muda hiyo power of attorney itafanya kazi. Pia donor na donee wanafaa kuwa na pahali pa kutia sahihi mbele ya wakili. Nikimalizia, ni muhimu kuchagua mtu kama donee, akuwe ni mtu anaweza fuata maagizo yako na anaweza fanya kazi kulingana na mamlaka amepewa na power of attorney. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I will see you the next one.